Nabii Ibrahim juu ya nadhiri aliyeweka ya kumchinja mwanaye kama alivyosema Sheikh. Mimi sitaki kwenda huko kwa sababu ni mawaidha ambayo yamekwisha tolewa. Leo mimi nataka kuzungumza japo ni baraza la Idi. Mimi mapenzi yangu makubwa yako kwa Mtume Muhammad. Na leo Kigoma tuna upinzani mkubwa sana wa baadhi ya watu kutokuwa na heshima kwa Mtume Muhammad, kwa sababu heshima ya Mtume haiko hapa duniani. Heshima ya Mtume inaanzia kwa Mwenyezi Mungu. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima innal ladhina yu'dhuna Allaha wa rasulahu la'anahumullahu fi dunya wal akhirah wa a'adda lahum adhaban muhina. Qur'an sio maneno yangu. Allah anasema amekwisha amewaamrisha malaika wamswalie Mtume. Aya ya pili hii moja watu wanaijua sana. Aya ya pili anasema hakika mwenye kumuudhi Mwenyezi Mungu kisha akamuudhi Mtume Muhammad ameweka punishment mbili. Kwanza amelaaniwa. Laana inayozungumzwa hapa kwanza ni kufukuzwa katika rehema za Mwenyezi Mungu. Yaani kule sio kumtukana, kudharau watu labda wanamswalia Mtume, wao unaona wanapoteza wakati. Maana kuna vijana wao wanadhani kusema swala ala nabi kwa sauti, wanadhani watu wamekosa maneno. Yaani wewe ukadharau kuna salatu ala nabi, ukawadharau watu wenye kumswalia Mtume, laanahumullahu fi dunya wal akhirah. Wewe umelaniwa hapa duniani na kesho akhera. Lakini na adhabu ya Mungu amekuandalia adhabu kubwa. Allah ametuma manabii 124,000 duniani, ndiye amewatuma. Lakini nataka kukueleza nabii ambaye alipewa ukubwa juu ya manabii wenzake ni Mtume Muhammad. Mtaanzia hapo, yeye ndiye amepewa ukubwa. Sisi hatutofautishi manabii, tunakubali ya kwamba wote ni manabii wa Allah, lakini kuna daraja za manabii. Daraja ya mtume sio kama Nabii Ibrahim, japo alimtangulia. Daraja ya Musa sio kama la. Na ndio maana utaona Musa amewahi kuomba akanyimwa. Ametoka na Banu Israili kwenda kuomba dua ya mvua, kulikuwa hakuna mvua. Akanyanyua mikono, Allah akamweleza Musa, lan unzila alaykum al-ghaytha li'anna min bayni sufufikum abadan asiya wa laqad amsaktu al-matara min ajlihi ya Musa lan unzila alaykum matara hatta yakhruju min bayni sufufi al-musallin. Sallu ala rasulillah. Musa ananyanyua mikono, Allah anamueleza kwamba Musa, sitashusha mvua kwa sababu kuna mtu mmoja umekuja naye ana matatizo na mimi, ili nilete mvua mpaka huyo jamaa mwenye matatizo na mimi atoke. Lakini Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati anaenda Miraj, amefika mahala anamueleza Allah, ya Rabbi inni sailuka shay'a, e Mwenyezi Mungu, mimi kuna kitu nataka nikuombe. Allah alimueleza inni alaitu ala nafsi min qabli an akhluqa samawati bi alfai am annaka la tasalu an shay'an illa ataituka. Wewe mtume omba, mimi Allah niliweka ahadi kwa miaka 2000 kabla sijaumba mbingu. Niliweka ahadi kwa miaka 2000 kabla sijaumba mbingu ya kwamba chochote utakachoniomba mimi nitakupa wewe Mtume Muhammad. Nabii Musa aliwahi kunyimwa, mtume hakuna pahala, amenyimwa kwa sababu kad ghafartu laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara fa anta tamshi fi nasi maghfura la dhanba. Mtume alikuwa anatembea kwa watu hana dhambi, yale ambayo yanastahili kuandikiwa kwetu dhambi, mtume akifanya hawezi kuandikiwa dhambi kwa sababu ya daraja yake, na wala hawezi kufanya. Tumetolea mfano Nabii Musa, watu hawana maji, nyakati nyingine wanamfuata Musa. Nabii Musa inabidi achukue fimbo yake aende kupiga kwenye jiwe. Alipokwenda kupiga kwenye jiwe, jiwe likapasuka vipande 12 kufatana na makabila 12 ya Banu Israili. Nabii Musa yeye ameomba dua, lakini ili maji yatoke inalazimika apige fimbo kwenye jiwe, ndiye jiwe litoe maji na watu wakapata maji. Lakini angalia Mtume Muhammad, kama sijasahau, katika vita ya Khaibar wanamueleza laisa indana maa ya Rasulullah, hakuna maji ya kunywa, hakuna maji ya kutawadha. Mtume akasema hakuna shida, wakampelekea chombo kitupu hakina maji. Kisha mtume akaingiza vidole kwenye kile chombo, faraaitu maa yafuru min baini asabi Mustafa sallallahu alaihi wasallam kaamthali aluyun, Maji yakaanza kububujika katika vidole vya Mtume Muhammad, utafikiri ni chemchemi. Sasa vijana wenzangu, lazima muelewe, hela inatembea sana, na vijana wenzangu ndiyo nguvu ya taifa. Mnanunuliwa kwa maharagi, mnanunuliwa kwa tende, mnaanza kumkashifu Mtume Muhammad. Lam yusama bihadha alism ahadu qablahu wa hadha siyanatu min Allah azza wa jalla wa takriman hadha alhabibi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Jina Muhammad ni jina ambalo hakupata kupewa mtu yoyote kabla ya yeye kuzaliwa. Yani kabla hajazaliwa mtume wetu hakuna mtu huko nyuma aliitwa Muhammad hata mmoja, bali baada ya yeye kuzaliwa akawa ni wa kwanza kuitwa Muhammad. Walakin lamma bashara al-yahudi biqulubihi samma nas auladahum biha, bali Mayahudi walipopata habari ya bishara kwamba akhiri zamani kuna mtume anakuja ataitwa Muhammad, ikawa kila Myahudi akizaa mtoto anamuita jina Muhammad akitarajia huenda ndo atakuwa nabii. Allah akawaacha na mtume Muhammad akazaliwa Saudi Arabia ndani ya Makkah al-Mukarrama. Na ndio maana hata Barzani anatueleza wa utiyati ummuhu fil manami faqila laha innaki kad hamalti bi sayyidil alamin wa khairil bari. Haya sio maneno ya kutunga, mtu mwambie hayo maneno haramu. Haramu unaweza kuwa ni wewe, jichunguze vizuri. Ala ta'lam anna Allah lam yunadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bismihi almujarrad, bal وقد نادى على كل الأنبياء بأسمائه المجردة، فقال تبارك وتعالى يا آدم أسكن أنت وزوجك الجنة، يا نوح اهبطوا بالسلام منا وبركات، يا يحيى، يا موسى، يا زكريا. Qur'ani nzima ukiisoma hakuna aya hata moja Mungu amemuita ya Muhammad, hata moja hakuna, anzia mwanzo mpaka mwisho. Lakini Mungu alipotaka kumuita Mtume Muhammad alisema ya ayuha nabii, ya Rasulullah, kwa sababu ya heshima. Masala ya Arafa, mufti yuko hapa, mimi siwezi kuzungumza na mufti yuko hapa. Ni masala makubwa na mapana, yanahitaji parefu sana. Hayo mambo ya fatwa sio ya kuyavamia, yana mitihani mingi. Tuseme la ilaha illallah. Lakini watoe wasiwasi kwamba tumesali leo tuko 100%. Kwanza mjue kuna tofauti. Kuna hija ambayo watu wanahiji Maka. Yaani sisi huku tunasali na kule Arafa kuna watu. Hija hii kule Maka watu hawajaenda. Sio, mnanielewa? Kuna sisi tuko 100%. Na mimi nilishafika hatua nikasema hao watu acha ni watu, mimi nitakaa huku huku. Kwa sababu kuna watu hawako kwenye dini kwa ajili ya dini, wako kwenye dini kwa sababu ya kutaka kuzitukuza nafsi zao, wasifiwe na watu na sio kusifiwa na Allah. Mwisho, kwa sababu muda umeenda, hapa kuna mchango na katika vitu vinawakwaza.